Kuna watu wengi sana wameumia kwenye chama hiki. Mimi nimezika watu wengi sana toka nimeingia CHADEMA, nimezika marafiki zangu wengi sana. Arusha nimezika watu, tumezika watu Mwanza, tumezika wa Dar es Salaam, tumezika watu kila mahali, na hata kwingine ambako hatukwenda, lakini kuna watu wengi sana wamekufa kwa sababu ya chama hiki. Lakini kuna watu wengi wameumia, wanatembea na risasi migongoni. Arusha kuna vijana mpaka leo wanatembea na risasi. Lakini vile vile kuna ndoa zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya chama hiki. Kuna vijana waajiriki leo katika nchi kwa sababu ya kuwa mbele katika mageuzi ya chama hiki. Na kuna vijana wamepoteza hata msingi wa kupanga retirement zao. Ukiingia kwenye chama ukiwa mdogo, alafu uka struggle muda mrefu, alafu yale mabadiliko unayotarajia yasije kwa wakati, maana yake hata preparation yako ya retirement inakuwa ni very complicated. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, nitakwambia kama kuna chama kimesababisha mateso ya wanaharakati katika kupigania ustawi wa nchi na demokrasia, CHADEMA imesababisha watu wengi sana wameumia, na sisi wengine wengi sana tumeumia. Mimi nimekwenda polisi mara nyingi sana, labda zaidi ya mara 100. Nimekwenda magereza mara nyingi sana. Na hii kazi mimi namaanisha sana. Namaanisha sana hii kazi. Na ninaogopa kutokumaanisha hii kazi. Na kutokumaanisha hii kazi maana yake tunafanya biashara ya kuuza damu. Yaani tunapoaminisha watu kwamba, ama tunapotoa commitments za kwamba tunataka mabadiliko na ustawi wa nchi, sisi ambao ni viongozi, ama ni viongozi ama wale ambao walikuwa ni viongozi, wasipoishi hiyo commitment, tunakuwa tunageuza watu kama misukule, na this is very dangerous. Na mimi hata nilipokuwa juzi na mke wangu nilimwambia, nafikiri hata mimi nahitaji maombi ya deliverance. Pengine nina wasiwasi, kuna wakati na mimi labda sikumaanisha hii cause, lakini hii kazi mimi nimeifanya kwa moyo wangu. Tunapigania nini? Tunapigania nini? Wanaojua tunataka nini? Ukiwa na chama, wanaojua tunataka nini? Ukiwa na chama chenye mtandao mkubwa, lakini chenye watu ambao hawajui value tunayoipigania, hasara yake ni kwamba mnaweza mkakitoa chama tawala madarakani, alafu mkawa mmebadilisha rangi ya jezi, kwa sababu leadership ama ito tatizo kubwa kwamba wale sio ito tatizo kubwa kwamba wale sio hawana shida, ila tatizo lao kubwa ni kuwa wawazi na wakweli. Yaani nchi hii sasa hivi tatizo kubwa, naomba mnielewe waandishi wa habari, tatizo kubwa, na mtu anasisitiza tatizo kubwa la Lissu ama la Heche ni wakweli mno. Yaani nchi hii tatizo kubwa sasa hivi limeanza kuwa ni kuwa wakweli. Hii ni tatizo kubwa sana katika jamii yetu. Yaani kwamba ukweli unapokuwa ni tatizo, maana yake jamii nzima ina matatizo. Sasa nataka nifanye narrative kidogo. Nini maana ya chama cha upinzani? Lengo la kwanza la chama cha upinzani sio kushika tu madaraka. Lengo la kwanza la chama cha upinzani ni kufanya mindset transformation. Leo tunateseka na CCM. Tunateseka na CCM kwa sababu mindset zao ni negative. Hawana empathy, hawana sympathy, hawajali generation. CCM kila baada ya uchaguzi ukiisha wanaanza kujali uchaguzi unaokuja. Sasa hivi wanaofanya ndani ya Chama cha Mapinduzi hawaangalii uchaguzi wa 2025. Timu zote zinazopangwa zinaanza kuangalia uchaguzi wa mwaka 2030. Sasa chama cha upinzani kikianza kutazama na chenyewe nchi hivi kwamba kila baada ya upinzani, kila baada ya uchaguzi kinaangalia uchaguzi unaokuja na sio future generation ya miaka 300, maana yake chama cha upinzani pia kinakuwa kimepotea. Sababu commitment ya chama cha upinzani ya kwanza ni lazima iwe na msingi wa kufanya mindset transformation, kuchukia rushwa kwa vitendo, kukataa utovu wa nidhamu kwa vitendo, na kuhakikisha kwamba misingi ya chama ya kupata viongozi wake, transparency yake na credibility yake inakuwa ni hali ya juu. Sijawa kule wapi kwenye Ubungo kule ambako vijana wanafanya uchaguzi, lakini naona kwenye social media Those are kids, wale ni watoto ambao wale ni leadership ya kesho ya chama chetu, na wale sisi tumewamenta sisi kuingia katika siasa, wengi tumewamenta. Sasa unajiuliza kama wale watoto, nimesikia clip nyingine nimeona inazunguka, wanasema kula pesa tumechukua na kuchinja tumechinja. Maanake wana confess kwamba katika uchaguzi ule kumekuwa na practice ya corruption. Sasa wale ni watoto. Bavicha ni vijana wanaokuwa transformed kuja kuwa viongozi wa baadaye. Wakina Pambalu leo wanagombania ujumbe wa kamati kuu, wamekuwa wametoka kwenye Bavicha. Sisi wote tulikuwa Bavicha. Ukisha spoil ile generation au spoil chama, una spoil nchi. Yaani ukisha spoil generation ya vijana au spoil Chadema. Kwa hata nyewe waandishi wa habari mnapofanya kazi zenu, mjue kabisa kwamba vyama vya siasa vinatengeneza culture za nchi. Kwa sababu siasa ndo inafanya kelele za kila siku za nchi, na kelele za kila siku za nchi zinatengeneza culture ya nchi, tradition ya nchi. Sasa culture ya nchi, Chadema wakikosea kutengeneza culture bora, CCM wameshakosea kutengeneza culture bora, ni kimsingi ni kwamba hata wa kisiasa kikaingia chama kingine cha upinzani, hawa wote attitude zao kama hazina msingi wa kukataa ubaya, hawana upendo, hawafikirii kuhusu generation ya 50 ya miaka 500 inayokuja, hicho chama hakiwezi kubadilisha nchi, hata kama iko chama kitakuwa ni chama cha siasa. Kwa msingi wa kwanza kabisa wa opposition ni mindset transformation, ya kwamba ni bora kuchelewa kuchukua mamlaka, lakini ukajenga watu wenye culture na ubora wa hali ya juu sana. Sasa mwenyekiti amejenga chama kwa muda mrefu sana, amekuwa kwenye chama miaka 30 mwenyekiti Mbowe, lakini amekuwa kiongozi wetu wa chama kwa 21. Mimi leo hapa, mimi mwenyekiti ni ndugu yangu, kaka yangu, tunatoka wote Machame leo, lakini mimi leo hapa nimekuja kutangaza kwamba katika uchaguzi huu unaofanyika kesho kutwa nafanya jambo gumu sana. Nafahamu culture inayotoka. Mimi ni Mchaga, mimi ni Machame, mwenyekiti ni Mchaga, ni Machame. Familia zetu zinafahamiana, tunajuana, sio adui yangu, sio adui yangu kabisa. Lakini leo nimekuja kumuomba apumzike, amwachie Lissu afanye kazi ya uwenyekiti. Apumzike. Apumzike. Na tunavyosema mwenyekiti apumzike, hatusemi kwamba hana nguvu. Kwenye struggle hii ya harakati unaweza ukafika kwenye saturation point bila wewe kujua umefika kwenye saturation point. Lakini kuna wakati internal battles zikiwa kubwa, clashes zikiwa kubwa kama ambavyo iko sasa. Mimi I saw it in Kaskazini. Niliona clashes, niliona internal battles. I mean, sikuona, niliona clashes na internal battles, na nikamwambia mwenyewe mwenyekiti, na nikamwambia katibu wa kanda, nikasema kuna vitu sivielewi, hata kama ni external, lakini clashes iliyoko ndani ni clashes ambayo mimi nikichagua kuwa mgombea itabidi nishinde kwa kufungia watu kwenye magodauni. Na principally siwezi kushinda kufungia watu kwenye magodauni. Nitawatumaje kazi watu kwenda kwenye reform za nchi, watu ambao mimi nitakuwa nimewafungia kwenye magodauni? Nikatangaza sitagombania wenyekiti wa kanda. That was April mwaka jana. Ukaja ushawishi, nikasema sigombei. Baada ya uongozi wa majimbo na wilaya, nimeona chaguzi zote zile, nimeziona, nikaona practice za zile chaguzi zilivyokuwa. Nilimuuliza katibu wangu wa kanda, unataka nikawe mwenyekiti wa kanda nikaongoze nini? Nikamtume nani kazi? Kwa sababu issue sio tu kwa kiongozi. Sasa mimi nimekuja hapa kumshauri mheshimiwa mwenyekiti ya kwamba anaweza akawa amefika kwenye saturation point bila yeye kujua. Hizi clashes za ndani peke yake, angalia majibizano kwenye social media. Nafahamu katiba inamruhusu kuendelea, na kile kifungu kiliondolewa huko nyuma kwa sababu kulikuwa kuna uhaba wa human resources. Lakini kwa sasa, kwa sababu kuna watu wamepatikana na hata watu wanataka nafasi yake, na huwezi kumtilia mashaka Lissu kuwa makamu, kuwa mwenyekiti wa chama taifa. Kama amekuwa makamu mwenyekiti, amekuwa mnazimu wa bunge, amekuwa na mwanasheria wa chama, huyo successor wa mwenyekiti ambaye anaweza akawa bora kuliko Lissu sasa kwa ni nani? Yaani kama makamu wako mwenyekiti uweze kumtrust kumwachia chama, ni nani unaweza kumtrust kumwachia chama? Sasa nimeona hoja nyingi huko kwenye mitandaoni.
Wanasema Lissu ana pesa, Lissu ana pesa, kwa hiyo sio tajiri, kwa hiyo Lissu hawezi kuendesha chama. Actually, kama kuna kitu ambacho wajumbe wanatakiwa wakufikirie na wakafanya maamuzi ya kumchagua Lissu, ni Lissu kutokuwa na pesa, ili wajumbe wajue chama chao hakipaswi kujengwa na pesa ya mtu mmoja. Chama chao kinapaswa kujengwa na mobilization ya fund kutoka kwa wanachama. Ikifika mahali kwamba kama mtu ana pesa hawezi kuwa kiongozi wa chama hiki, hiyo ni hatari kubwa sana kwa utawala wa nchi. Samia sio bilionea, Magufuli hakuwa bilionea. Magufuli alikuwa na hela kama Rostam ama kama Bakhresa. Kikwete hakuwa bilionea. Sema huyu hana pesa, lakini kimsingi ni kwamba hata huyu anayetajwa ana pesa, ana pesa za kuendesha chama, ama kwamba na yeye anatafuta kwa marafiki zake na ndugu na jamaa na marafiki. Sasa kama yeye anatafuta kwa ndugu jamaa na marafiki, tutamsaidia Lissu vile vile kutafuta fedha kwa ndugu jamaa na marafiki, chama kiendeshwe. Lakini utaratibu huo ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini utaratibu huo? Marekani, Donald Trump ni bilionea. Bilionea. Alipokuwa anataka kugombania urais alianzisha crowd fundraising. Si mliona wote nyinyi, watu wakawa wanachanga. Chama cha siasa ukiwa na wanachama milioni 1 kwenye database yako, wakakupa shilingi 1,000 moja kila mwezi, wanakuwa wanakupa shilingi bilioni 1 kila mwezi. Yaani ukiona tuna wanachama nafasi zaidi ya milioni 5, alafu tunashindwa kucollect bilioni 30 kwa mwaka, tatizo sio wanachama, tatizo hatujajenga culture ya kufanya fundraising kutoka kwa wanachama wetu. Unahitaji shilingi 1,000 moja kwa wanachama milioni 5 upate bilioni 5 kila mwezi na bilioni 60 kila mwaka. Ukipata bilioni 60 ama bilioni 30 kila mwaka kutoka kwa crowds, na inawezekana. Watu walienda jela hapa nchi, viongozi wa chama hapa walienda jela, watu walichanga milioni 400 ndani ya wiki moja, wiki mbili, watu wakalipa faini. Maanake ni kwamba unaweza ukafanya crowd fundraising. Inachotakiwa kufanya ni department serious ya finance, ambao kazi yake sio kugawa pesa tu kwa wajumbe. Kazi yake ni pamoja na kufikiria namna ya kutafuta pesa. Mimi nimefikiria kwa mfano, na inapokuja mambo ya finance hautumii tu makada, una anti brain. Unachukua watu wenye uwezo, unawaambia sikiliza, kaeni hapa, mkiweza kuleta mkakati wa Chadema kuraise bilioni 30 kila mwaka kupitia crowd yake na wanachama wake na waumini wake na wafuasi wake, mtachukua 20% ya hiyo cash. Ukisema hivyo leo, Majid wa CRDB anaweza akaacha kazi CRDB akasema nipeni hiyo kazi, kwa sababu Chadema wana watu wa kuraise fund. Na ukiweza kuendesha chama kupitia michango ya wanachama, huwezi kucompromise credibility yako, huwezi kucompromise integrity yako. Lakini hizi pesa ambazo zinakuja, unasikia fulani amesaidia, ametoa, lakini wanachama wengine wote hamjui kwa sababu ni confidential. Sisemi kwamba fundraising ya confidentiality ni mbaya, lakini nasema hizi fedha, kuna mtu mimi nasaidiwa kwa mfano kazi zangu za siasa, kuna mtu ananisaidia mimi, hata taka mtu mwingine ajue. Manake mimi nikiondoka Chadema, huyu mtu manake mimi kazi nilizokuwa nafanya za siasa hazitafanyika tena, kwa sababu huyu mtu alikuwa ananisaidia mimi kwa sababu ya mahusiano binafsi. Sasa mahusiano binafsi yanapaswa kuendelea, lakini kitu cha msingi kikubwa kabisa ni kwamba lazima Chadema kiwe na utaratibu wa kuraise fund. Mimi niligombania ubunge mwaka 2005. Sikuwa bilionea mimi, sikuwa na bilionea. Nimechangiwa barabarani. Sikuwa maarufu. Nimegombania ubunge nikiwa TLP mwaka 2005. Sikuwa bilionea, sikuwa maarufu. Nikiwa nafanya fundraising barabarani kwenye daladala, mimi nilikuwa naendesha daladala yangu. Usiku naendesha daladala, naomba michango, naomba nini? Na 2005 nikiwa TLP nikapata kura 42,000 dhidi ya kura 44,000 kwa Chama cha Mapinduzi. Maana ni kama ule ubunge nilishinda. Nilikuwa mdogo. Sasa mkianza kutengeneza concept kwamba you cannot be a chairman kama wewe una V8, unaua ndoto za watu wanataka kuwa viongozi lakini background zao ni umaskini.
Mimi sikuwa na V8, nilikuwa natumia Volkswagen kutafuta ubunge. Nimekuwa mbunge, na sio mbunge mjinga, sio mbunge boya, mjinga, mbunge makini kabisa katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na nilipofika ndani ya bunge nilijua purpose ya bunge ni nini. Mimi nimepata shida nikiwa bungeni kuliko nikiwa nje ya bunge. Nimeumizwa nikiwa mbunge kuliko nikiwa nje ya bunge. Sasa unaposema kwamba huyu mtu hana pesa na hatumuungi mkono, hawezi kusaidia chama, maanake unasema hivi, masikini yoyote nchi ama mtu yoyote nchi anayetoka katika mazingira ya kawaida hafai kuwa kiongozi. Haiwezekani. Actually ni mentality mbovu kabisa kujenga katika society yetu. Everything is possible. Huyu mtu mwenye wanachama wote hao, mwenyekiti mwenye wanachama, database ya watu zaidi ya milioni 2, milioni 3 kwenye system, akiconvince database ile ikatoa shilingi 1,000 moja kila mwezi, watu milioni 3 ni bilioni 3 kila mwezi, ni bilioni 36 kila mwaka. Utapeleka pesa mpaka kitongojini. Hakuna jimbo litakosa gari ya kazi, hakuna kata itakosa pikipiki ya kazi, hakuna. Kwa hatuwezi kutarajia kwamba hauwezi, hiyo sio point kwamba huyu asipewe kwa sababu hana fedha. Lakini nimesikia watu wanasema huyu ni mropokaji. Lissu anaropoka nini? Anaropoka kuhusu DP, anaropoka kuhusu DP World. Lissu anaropoka kuhusu masuala ya uchaguzi yalivyoendeshwa kiuni wa kina Mchengerwa. Anaropoka kuhusu rushwa. Ndio watu wanakuja wanasema tatizo la Lissu na Heche ni wakweli mno. Yaani kuwa mkweli mno is a problem katika nchi. Hekima ya kiongozi wa upinzani sio kukaa kimya wakati mambo yanaharibika. Hekima ya kiongozi wa upinzani ni kupiga kelele kila wakati wakati mambo yanaharibika. Kazi ya upinzani ni kupiga kelele, hakuna kazi nyingine. Hakuna kazi nyingine. Kazi ya upinzani ni kumake noise. Ukiona jambo una make noise. Sasa huyu Lissu kwa nini haya mambo asiyaongelee kwenye vikao vya chama? Nimesikia mambo mengine. Kuna mambo yasiongelewe yapi? Sasa kama CHADEMA kimeanza kwenda kwenye level hiyo ya fikra, CCM wana makosa gani kama wakimalizia mambo yao ya rushwa kwenye kokasi zao? Ya CCM wana makosa gani? Ikifika mahali wanachama na wananchi viongozi wa chama cha siasa chochote wakajua, watu wetu wakijua sisi kuna mambo tunayofanya ambayo yanakiuka maadili ni mabaya, wakijua na wakasema wakijua tutashambuliwa hadharani, hicho chama kitakuwa na viongozi waadilifu, kwa sababu mlinzi wa hao viongozi atakuwa ni mwananchi ambaye yuko makini. Nasema hivi mara nyingi, CHADEMA ikishika madaraka, attitude ya wananchi ikawa hii inayoiona, kwamba mnafikiri kuna mambo mabaya yanapaswa kusema tu kwa ndani, wananchi wakawa na attitude hii, CHADEMA inaweza ikawa kama Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi ndio mifumo yao, wanakosea, wanaiba, alafu baadaye wanasema tukayaongee ndani. Nakubaliana kabisa na dhana ya kuna baadhi ya mambo ukiyaongea ndani, lakini hicho kilichoongewa nje kibaya ni kipi ambacho kinasema huyu ni mropokaji? Hicho kibaya, yani hicho kimoja kilichoongewa nje ni kipi kinasema huyu ni mropokaji? Lakini unaropoka juu ya nini? Mimi kuna uchaguzi wa serikali ya mtaa pengine nimeropoka kuliko mtu yoyote. Nilikuwa naropoka kwa sababu maiti zilikuwa zinaandikishwa kama wapiga kura. Nilikuwa nafanya press conference Jumatatu, nafanya Jumatano. Mtu mmoja akaniambia, mheshimiwa, watakuzoea. Nikasema sina shida wakinizoea. Shida yangu ni kwamba nikikaa kimya maovu yanaendelea kutamka, afu nikamwambia hamna itifaki hapa ya kuropoka. Chama cha upinzani kilicho ambacho kinataka kutoa serikali madarakani, kazi yake ya msingi ni kupiga kelele. Kwa kama Lissu ni mropokaji, maana yake Lissu ni mpiga kelele. Chama cha upinzani kinataka mpiga kelele, sio mtu aliyetulia. Kinataka mpiga kelele. Taki kabisa mpiga kelele ambaye atasaidia nchi vitu kujulikana. Inatakiwa sisi tujue kwamba kuna jambo CHADEMA wakilijua tumekufa. CHADEMA wajue hivyo, CCM wajue hivyo, IGP ajue hivyo, mkurugenzi wa usalama ajue hivyo, Rais Samia ajue hivyo, na mawaziri wake wajue hivyo kwamba kuna jambo CHADEMA wakilijua watalipeleka kwa umma. Watalipeleka kwa umma. Na ikishafika hapo kwamba watu wakaogopa jambo likifika kwa umma. Na siku hizi ni tofauti na zamani. Social media imesaidia sana. Sasa ukiangalia hata hoja za kwa nini Lissu hafai, Hazina mashiko. Hazina mashiko. Huyu mtu tulimwamini kuwa rais. Tulimwamini kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, rais mnaelewa maana yake. Tulimwamini, tukamfanyia kampeni nchi nzima. Hakuna miaka mingi toka tumemwamini. Na tukamnadi, tukasema huyu ni kiboko, ni bingwa. Huyu ndio anayemweza Magufuli, anaweza kupambana Magufuli. Sasa hivi amekuja Rais Samia, Lissu amekuwa mropokaji. Lissu na haitwi mropokaji na CCM. Bahati mbaya sana haitwi mropokaji na CCM. Kwa sababu CCM wanajua maana ya upinzani. Mimi ni mropokaji. Na hata sasa sina nafasi yote ndani ya chama, nitaendelea kuropoka kila siku. Taropoka Twitter, taita press conference binafsi taropoka. Hakuna chama cha upinzani viongozi wake wanatakiwa kupiga. Sasa wakisema Lissu anapiga sana kelele dhidi ya serikali na uovu, itamjengea heshima. Kwa neno lilotumika ni Lissu mropokaji. Kwa kimsingi maana nyingine ya kuropoka ni kwamba Lissu anapiga kelele. Sasa ndugu zangu, mimi kumwendozi Lissu haina maana kwamba Lissu ni malaika. Ama kabisa, hapana. Na nawaambia huu uamuzi kwangu ni mgumu sana na ni mzito sana. Mimi nimetoka kwenye familia ya Kichaga. Nafahamu society zetu zinavyofanya kazi. Na kabla sijafika hapa, watu wengi wamenitafuta, wameenda mpaka kwa wazazi wangu. Sema sifanye hivyo kwa kaka yake. Mimi nampenda Mbowe kuliko wengine wote, ndio sababu nataka apumzike kwa heshima. Hata kuna jingine wanasema, nasikia wanasema naiona hiyo engo kwa mwenyekiti Mbowe. Mwenyekiti Mbowe mimi ameniambia zaidi ya mara 5 mwaka jana. Kwenye operation ya helicopter ameniambia zaidi ya mara 10. Moshi ameniambia, Arusha ameniambia, Dar es Salaam ameniambia. Ananiambia, bro, mimi nataka kuachia chama hichi. Jipangeni, nimechoka. Na hapa Mungu ni shahidi. Ama maneno kama anasema uongo, wazazi wangu wafe na watoto wangu wote wafe. Kaniambia zaidi ya mara 5 kwamba amechoka, anataka kuachia chama hichi. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akasema kwenye democratic process katika multi party huwezi kupanga successor, watu wanaibuka, wapiga kura wanaamua. Sasa Lissu kaibuka, kaniambia maneno mimi mwenyekiti kabisa. Na hata nikaongea siku moja, ndiko mimi na Reg Munisi, mwenyekiti akarudia hilo neno Moshi Kizi Hotel, tumetoka kwenye operation helicopter, akasema nimechoka, nafikiri mnahitaji kunisaidia kazi hii. Mnahitaji kunisaidia kazi hii. Na mimi nikasema kimoyomoyo, sijui ninyemelei kazi. Lakini sema nikinyemelei kazi, akasema ametoka mdogo kaka yake kamleta mdogo wake. Mngesema nyie. Unaona Wachaga? Mngesema nyie, nawajua nyie, mngesema nyie. Nikamwambia mwenyekiti, umepanga successor? Akaambia mimi sijapanga successor. Kwenye multi party democratic upangi successor. Unaacha nini process? Sasa process imejichuja. Na hatari kubwa ambayo naiona ndani ya chama ni kwamba huku chini kote demokrasia iko sawa, ila ukifika kwenye nafasi ya mwenyekiti demokrasia kidogo inakuwa na shida. Sasa hivi kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba sasa hivi kinachotokea ni kwamba mnaona fujo zinazoendelea mitandaoni. Mnaona media nyinyi ambavyo mmekuwa lobby. Mmekuwa lobby sana. Nyie kwenye serikali ya mitaa mlikuwa mtuiti nyie kufanya vipindi maalum. Sasa hivi mnatuitia vipindi maalum asubuhi, mchana, usiku. Yaani mnawajua makada kwa majina, mnawaita, wanavaa na suti, wanakuja, mnatengeneza na madawati. Ule mkakati wa serikali ule. Ule mkakati wa serikali. Yaani kwamba na unafanya makusudi, unafanya makusudi ili tuendelee kunyukana. Unashangaa Wasafi wanakuita na wenyewe kaa. Na wewe nani kaa? Unashangaa kada ametolewa Serengeti huko, kesho kutakuwa na mdahalo. Mdahalo wa nani tena? Unasikia huyu na huyu. Unasikia Clouds wanaita watu, Star TV wanaita watu, TBC wanaonesha show live kabisa. Unajiuliza haya mambo mbona kwenye uchaguzi wa nini wa serikali ya mitaa wakati uhuni unafanyika, mbona tukupata hiyo platform? Mambo yanachochewa. Sasa mimi ushauri wangu ni huu. Ushauri wangu ni huu. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa sana Mbowe. Hakuna anayebishi. Amekaa kwenye chama akiwa kijana mdogo kabisa. Maisha yake yote ya ujana ameyapotezea kwenye chama. Naelewa hoja moja kwamba yeye ni mwasisi wa chama hiki. Mdogo kabisa, na ndio nafikiri mwasisi waliobaki wachache kabisa ni mwenyekiti Mbowe. Na amesapoti chama kwa njia mbalimbali.
Pengine wanasema ni, na mimi naiona hiyo kwamba ningekuwa yeye ningesema hivi, mbona hawa hawana shukrani na commitment ambayo nilifanya, wanataka kunitoa. Na ukiangalia maneno ambavyo ameendelea, hata mimi ningekuwa Mbowe, ningewaza kama Mbowe, hapana, lazima nigombanie, kwa sababu stage aliyofika ni kwamba akitoka hapo alipo akasema sigombanii, kutakuwa na fikra kwamba amekuwa wamemuexit kwa sababu ya hizi tuhuma za corruption. Sijui kama mnanifahamu waandishi wa habari. Kwa anasema hapana, hata kama nilikuwa sitagombania, lakini sio utaratibu wa kumuondoa mwasisi katika chama. Maneno yamekuwa mengi, nimeshambuliwa sana mtandaoni. Hebu let me fight for my ego. Naelewa hiyo engo. Naelewa hiyo engo ambayo anaweza akawa anapitia kwamba anaweza akawa kabisa hataki, lakini anaona ameshachafuliwa sana, ameshakuwa allied sana na masuala mbalimbali machafu. Akitoka maana yake anasema legacy yangu nita drop. Na ndio maana ukimsikiza kila mara akiongea unasikia tukimaliza uchaguzi tutakuja pamoja. Kuja pamoja maana yake let me clear kwanza my history and my legacy. Lakini anaweza ka clear very easy. Very easy. Ana swallow pride. Anamwita anagombea wewe, wanaitwa wazee. Wanakubaliana, wanaongea. Na walikutana na baadhi ya wazee, nilisikia mimi sikuwepo. Walikutana wakaongea na Lissu akampa ofa. Mwenyekiti, mimi nikutengenezee umma kuelekea 2025, wewe chukua fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Mimi nisiguse fomu ya urais. Wewe Lissu, wewe mwenyekiti chukua, mimi nikutengenezee umma. Nafikiri hiyo proposal pengine hakuiaccept. Akaomba, akakaa. Mliona wanachama wamekwenda kumshauri kutoka sehemu mbalimbali nyumbani kwake, kaenda na bodaboda wengi, wakaambia mwenyekiti gombania. Mwenyekiti akakutana na surprise ya wananchi pale, akasema nimewasikiza wanachama, nimesikiza familia yangu, lakini familia yangu inataka nipumzike, lakini wanachama wanataka niendelee. Mwenyekiti amewasikiliza wanachama. Mimi ushauri wangu mwenyekiti, msikiliza familia yako. Familia yako iliongozwa na Mwenyezi Mungu kukuambia upumzike. Mwenyekiti akipumzika atakuwa mjumbe wa kamati kuu wa chama wa kudumu mpaka siku atakaofariki. Kwa maana yake ataendelea kuofa msaada wa mawazo. Kama hiki chama ni mtoto wake amekuwa nacho, hata acha kianguke. Atakuwa kwenye kamati kuu. Kamati kuu ndiyo ambayo inafanya kazi kwa niaba ya mkutano mkuu na baraza kuu. Maana yake atakuwa kwenye kamati kuu. Tukiona makamu mwenyekiti ambaye sasa atakuwa ni mwenyekiti anafanya mambo ambayo sivyo ndivyo, kamati kuu itachukua hatua. Lakini ukisema kwamba Lissu akipewa chama kitakufa, mimi ushauri wangu ni bora chama kifie kwenye mikono ya mtu mwingine kuliko chama kifie kwa mwenyekiti. Ni bora. Yaani mimi ningekuwa mwenyekiti mimi, ili kulinda heshima yangu na commitment yangu ya miaka 30, kuliko chama kifie kwangu mimi ambaye nimejenga legacy kubwa, nitaruhusu iko chama kifie kwa mtu mwingine. Lakini swala la msingi ni hili. Nasema bila mwenyekiti, wengine wamemuita Alpha na Omega. Bila mwenyekiti chama hiki kitakufa. Sasa tufanye hivi, mwenyekiti anakufa. Mwenyekiti anakufa. Wajumbe hawaji da kupiga kura. Yaani tuseme kesho mwenyekiti anakufa. Au anaumwa, si binadamu. Mwenyekiti anaumwa. Mwenyekiti anaumwa tu. Anaumwa, anashindwa kufanya kazi. Anaenda, anashindwa kufanya kazi. Watu wangapi walikuwa wazima leo ukasikia jana ameenda kitandani, ameshindwa kwa anaumwa. Anashindwa kufanya kazi ama anafariki, ni binadamu. Anashindwa kufanya kazi, chama kitakufa. Kwa hata kwamba bila mwenyekiti chama hakiendi, wajumbe wa kamati kuu na chama kizima lazima kitazame kama hiyo notion ni notion sahihi. Na ndio haya mambo anasemaga CCM, bila CCM nchi itaingia kwenye machafuko. Na CCM kwa notion hiyo uchaguzi wote unaokuja wanaiba, wasema hawa wako tayari wataingiza nchi kwenye machafuko. Kwa hiyo kija uchaguzi wa serikali mtaa wanaiba, uchaguzi mkuu wanaiba, kwa sababu bila wao nchi itaingia kwenye machafuko. Ni hivi, chama kinaweza kikapitia katika mazingira magumu at the beginning, lakini I can guarantee, kwa sababu chama kinaendeshwa na vikao, stabilization itapatikana. Lakini chama ni nini? Chama cha siasa. Chama cha siasa ni umma. Mwenyekiti angalie public views inasema nini. Mimi na hili jambo naliona la ajabu sana. Naliona la ajabu sana. CHADEMA imekuwa ni chama kinachotegemea mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. Na CHADEMA imekuwa ikisaidiwa na mitandao ya kijamii kuliko chama chochote. CHADEMA leo wanapataga coverage ya hizi online TV zina coverage kubwa sasa hivi kuliko hata hizi mainstream media. Kabisa.
Ukifanya research, mimi Twitter yangu na 1.1 million followers, karibu 1.2 million followers. Kuna saa nikitweet Twitter moja nakuta ina engagement ya watu 300,000 wametazama Twitter. Gazeti la Mwananchi kwa siku ama Nipashe labda linatoa kopi 10,000. Maana yake kopi 300,000 ni kopi za mwezi mzima. Mimi napata engagement ya 2 hours ya watu 300,000 kwa 1 hour nikitoa kitu, na watu wana screenshot. Waki screenshot unaona wanapeleka ile screenshot ya ile message. Mama yangu yuko kijijini ana smartphone. Mama yangu anaona Twitter yangu anipigia simu, sasa mbona umeandika hivyo? Si watakushika tena. Manake ni kwamba Twitter moja yenye engagement hata watu 50,000 inaenda kwenye screenshot, inaenda kwenye WhatsApp group na watu wanaziattach, nyie social media mnazitouch, watu milioni 20 wanaweza social media huo wanataka wamalizane nalo mara moja. Serikali. Na mimi niliambiwa kuna mtu mmoja alikamatwa, kiongozi wa dini. Alivyoenda aliitwa na polisi kama leo. Kesho yake ameenda wakakuta serikali imetukanwa na watu milioni 5,700,000. Yaani watu waliotukana sisi serikali na kuizalisha juu ya kitendo hicho cha kumuita huyo mtumishi wa Mungu polisi ilikuwa ni 5.7 million. Sasa leo unapoona maoni kwenye social media alafu mnasema hao ni watu wa mtandaoni. Actually nchi hii watu sasa hivi wako mitandaoni. Vijiwe vya kahawa havina nguvu kama mitandaoni. Mimi toka asubuhi nimeshapokea taarifa, labda nyie zote mkirusha kitu nitakalia. Nikiamka asubuhi nitaenda Jambo, nitaenda sijui labda wherever, nitaenda Mwananchi, siendi kwenye gazeti. Na ndio maana hata biashara ya magazeti na mainstream media imekuwa ndogo. Imekuwa ndogo kwa sababu social media imecapture the market. Imecapture the market. Sasa mimi utaniuzia gazeti, gazeti huwa ni habari zake huwa ni past tense. Unataka kuniuzia gazeti ambalo linasema ajali imetokea Morogoro jana, watu 10 wamekufa. Wakati huo mimi hiyo ajali wakati inatokea, kuna mtu kapiga picha, karusha mtandaoni, nyie mmeirusha. Hiyo habari unataka kuniuzia shilingi 1000, mimi nimeipata dakika 10 baada ya kutokea. That's the power of social media. Kwa hiyo huwezi kuandamine social media hata kidogo. Hasa maoni ya kwenye mtandao, ukiangalia Instagram, ukaangalia Facebook, ambapo ukienda Insta kuna wa teenagers. Mange Kimambi alianzisha maandamano hapa akiwa Marekani kwa Instagram. Kwa Instagram walitoka majenerali hapo wakaanza kudeki barabara hapa, kufagia na wake zao barabarani, mkumbuka nyinyi. Instagram aliita maandamano, jeshi lilitolewa ndani kuja barabara. Na sisi tulisema tunaunga maandamano yale ukuta, mnakumbuka? Mwenyekiti wetu akafuatwa na viongozi wa dini, akaambiwa Magufuli amezamiria kufanya kitu kibaya. Maandamano yalikuwa yanaitwa kwa Instagram. Juzi Maria ameshikwa, pressure dakika 10 kwenye social media akawa released. Kuna watu wanakamatwa usiku. Nachosema ni nini? Ukiona chama cha siasa kinaanza kudharau nguvu ya social media, hicho chama kuna watu washauri ambao wamekizunguka. Kuna nguvu kubwa sana katika social media. Sasa mimi nikiposti kitu, Lienda akaretweet, Kubenea akaretweet, John akaretweet, John ana wafuasi, wewe una wafuasi, uka screenshot, wakapeleka Facebook, wakapeleka Instagram, ikaenda kwenye matelegram, ikaenda Signal, ikaenda wapi? Habari moja nyeti inakwenda mpaka watu milioni 20. Gazeti la sasa hivi, gazeti moja hivi nikilishika mimi nikaingia nalo chumbani, hilo gazeti haliwezi kutoka chumbani kwangu. Likitoka chumbani kwangu labda limekuwa kufutia uchafu. Lakini nikitweet kitu, hicho kitu kinafika Marekani, kitafika New York, kitafika Lisboa, kitafika Frankfurt, kitafika kila mahali. Kwa mimi namshauri mwenyekiti azingatie maoni ya wananchi yaliyoko katika mitandao ya kijamii. Wanamtazamaje sasa katika nafasi? Inawezekana kabisa bado ana uwezo, ana credibility, ana nguvu, ana passion na ana ndoto, kwamba ndoto yake haijafika pale alipokuwa anataka. Lakini akiwasikiliza wananchi, akawasoma wananchi, akaangalia review, ataona watu wanamtazamaje. Zende akitoka akasema, nimewasikiliza, nimefanya observation kubwa ya kutosha, mimi naona nitapumzika, nitakisaidia chama kwa njia nyingine, na mwendozi Mheshimiwa Lissu kuwa mgombea wa chama. Heshima yake itakuwa kubwa katika nchi hii. Sasa tukipuuza hayo maoni, uchaguzi tukaenda kesho kutwa pale. Bali mmemaliza, mko kwenye uchaguzi, akashindwa, legacy yake itakufa siku ile. Legacy yake itakufa. Kutakuwa na shangwe ya kumwangusha muasisi. Na mimi naona hii ni hatari kwa ndugu yangu. Lakini akishinda, lakini uchaguzi ukalalamikiwa, nasikia wanasema pale kutakuwa pako live, ule uchaguzi utakuwa uko televised. Nafikiri TBC mtasaidia kama mko hapa. Utakuwa uko televised. Ule uchaguzi utakuwa uko televised. Amini, uhuru wa uchaguzi sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda kwenye uchaguzi. Sio siku ya uchaguzi. Uhuru wa uchaguzi ni process ya kwenda. Je, sasa hivi matendo huko kwa wajumbe yakoje? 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 Mimi namfanyia kampeni Lissu kabisa, namfanyia kampeni na mtamsaidia kwenye hii kampeni. Tamsaidia. Nimesema tena nitakuwa na wakati mgumu kwa kakangu kama hatanielewa, lakini nina uchaguzi mkubwa zaidi wa kuchagua demokrasia dhidi ya utamaduni wetu. Yani demokrasia, yani hili ninalosema kwangu is tight. Naomba mnielewe, it's very tight. It's very tight. I know how our network inafanya kazi nyumbani. It's very tight. Mamangu anaweza asinielewe. Babangu anaweza asinielewe. Na kuna mtu mmoja ameenda hadi kijijini kule, kiongozi mmoja Kilimanjaro. Akamwambia mama, Lema mwambie asimwache kaka yake. Kaka yake akishinda, Lema atakuwa kwenye wakati mgumu kweli. Anaweza hata akapoteza hiyo nafasi yake agombania ubunge. Let me put clear. Let me put clear. Sifanyi kazi ya harakati kwa kiongozi. Nafanya kazi ya harakati kwa sababu nataka future ya wajukuu na wajukuu na wajukuu wa nchi waje wawe na maisha better. Maisha ni mafupi sana. Hata hapa leo wote mlioko hapa, baada ya miaka 50 ijao, 60 ijayo, hampo wote nyinyi hapa, including myself. Sifanyi kazi. Na ili kuthibitisha hilo kwamba sifanyi kazi ili niwe mbunge. Yani maana yake nafanya harakati zote miaka 5 na kwenda jela nakimbiza familia kuja kuvizia kuwa mbunge kwenda Dodoma. Honestly jamani, tusizalishane hivi. Yaani kwamba pilika zote hizi ni kwamba nataka kuwa mbunge. No, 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 no. No, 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 no. Sio hivyo. Na ili kuthibitisha hilo, na ili msianze kujipanga kwamba huyu sasa ameenda kinyume na ndugu yake, ndugu yake akishinda tu hatutampa nafasi ya ubunge. Sitagombania ubunge wa Arusha mjini. Alafu nitaendelea kuwa mwanaharakati huru. I want to put very clear. Yani I want to put very clear kwamba sitagombania ubunge wa Arusha mjini mwaka 2025. Ili mjue na kwamba leadership is not a title, na kwamba siishi kupigania madaraka. Hii struggle naifanya kwa sababu is my calling. Ni kama uinjilisti kwangu. Kwa wale mlioenda kwa mama kule, hata ngoja niwape amani ya kwamba namuunga mkono Lissu, na mwenyekiti akishinda sitagombania ubunge Arusha mjini. Sitagombania ubunge Arusha mjini. Ili msifanye mipango sasa ya kuanza kuharibu lile jimbo, lakini atakaye gombania lile jimbo nitamsaidia kuongea, nitamsaidia rasilimali, lakini sitashiriki uchaguzi ambao hauna reforms, ila nitashiriki reforms zozote za chama chetu. Mimi sio kiongozi, nimesema yakiitwa maandamano ya kudai tume huru na katiba mpya, nitakuwa mbele kuliko wao. I want to show them kwamba my commitment is not my life, my commitment is the future of this country. Nitakuwa mbele. Yakiitwa maandamano ya kudai tume huru, nitakuwa mbele. Nitakuwa mbele. Na nikigundua kwamba mimi kuwa mwanachama wa chama hiki kwa maamuzi haya ambayo ni very democratic yataleta itawakwaza, nitakuwa mwanaharakati huru kama nyinyi. Nitasema sina chama, lakini kamwe I will never work with CCM. I will never work with CCM. Mimi napenda kuropoka. Yani si? Sasa mheshimiwa, platform yako ikoje? Jamani, Maria Sarungi sio mjumbe wa kamati kuu. Fatuma Karume sio mjumbe wa kamati kuu, Madereka sio mjumbe wa kamati kuu, Kubenea sio mjumbe wa kamati kuu. Hatusemi kwa sababu tuna title, tunasema kwa sababu kuna hitaji la kusema. Ndio maana CHADEMA ina wajumbe wa kamati kuu wengi zaidi ya 30 na, lakini wanaosikika kusema ni wachache, kwa sababu kusema na yenyewe inahitaji ujasiri. Huo ujasiri mimi bado nao na nitaendelea kusema. Na naomba waandishi wa habari tukiwaita mjue tuna mambo ya msingi ya kusema na ninyi. Kwa hiyo waandishi wa habari, mimi nimekuja kumsupport Lissu.
Na kuanzia leo nitaweka boots on the ground, tamtafutia kura. Na ushauri narudia kwa kakaangu, amwachie Lissu chama. Na nionye proxy wake au marafiki zake. Hakuna mtu ni rafiki wa mwenyekiti kama mimi. Mimi ni mdogo, mimi yeye ni kaka yangu. Tunafahamiana vizuri, ananijua vizuri sana na mimi namjua vizuri sana. Niwaombe wapambe, msinifanye niite press conference nyingine. Msinifanye niite press conference nyingine. Chukulieni kama hili ni tendo langu la kidemokrasia. Na mimi wanaongozwaga na Mungu kabisa, naongozwaga na Mungu. Msinifanye niite press conference nyingine. Msinitukane kwa sababu ya kumuunga Lissu mkono. Msinizalilishe. Mkifanya hivyo mimi naweza nikaamua kuja kujibu taifa kubwa ambayo itakuwa mbaya, tagombana na ndugu yangu. Nisaidieni mimi nisigombane na ndugu yangu. Nisaidieni mimi na ndugu yangu tukukutana Machame Krismasi tushikane mkono. Na yeye aelewe na familia zetu zielewe. Mke wangu hatajisikia raha leo. Aliuliza why? Itakuwaje? Nyumbani itakuwaje? Krismasi sasa itakuwaje? Mnafahamu mambo ya Wachaga. Itakuwaje kule Mgombani? Wamekuja kaka zangu nyumbani. Lalwembe, itakuwaje? Si angalau ukae kimya. Sasa nikikaa kimya na mnaandika nawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu Mchaga, nawaona nyinyi, nawaona mimi sinawaona. Huyo anakaa kimya kwa sababu ni Mchaga. Sikiliza, sina mipaka ya ukabila katika kazi hii. Mimi nimekuwa mbunge Arusha mjini kwa kura za watu wote. Nimechangiwa na watu wote. Nimetoroshwa nchi hii na watu wa kabila zote. Nimesaidiwa kuwa salama leo na makabila yote na watu wote. Mipaka sina boundaries. Yani sina hiyo kitu. Nikaa kimya. Hata nisiposema unakuwaje neutral? Yani mimi kabisa nakuwaje neutral? Eti mheshimiwa endelea kuwa neutral. Mimi siko neutral. Kwenye hili mimi siko neutral. Kwenye hili tumsaidie Lissu. Na wajumbe na waomba huko mikoani. Kanda zote wajumbe na waomba. Kanda zote wajumbe na waomba. Njooni mumpigie Lissu kura. Ninafahamu kuna mambo yanaendelea. Nafahamu kuna mambo yanaendelea. Sasa mimi nakijua chama hiki. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu kwa miaka mingi sana. Nimekuwa mbunge na connection nchi nzima. Napigiwa simu nchi nzima. Naongea na wajumbe. Wajumbe ni hatari sana. Ni hatari sana. Tumesikia mahali Kigoma kuna mtu amepita anasema anajaribu kutipu hela, anatafuta nafasi ya juu ya chama. Wajumbe, nikiwaambia sina uhakika kama nikiwaambia wakiwapa chakula msile, wakiwapa maji msinywe, wakiwapa pesa msichukue. Sina uhakika kama wajumbe wanaweza wakalizingatia kwa kina. Ila anachosema hivi, ukiona mtu anataka kununua uongozi ambao una mshahara, jua kuna mahali analipwa mshahara kwa ajili ya huo uongozi. Ukiona mtu ananunua uongozi, ukiwa mwenyekiti wa Chadema ama kiongozi wa Chadema au mjumbe wa kamati kuu, hauna mshahara. Hauna mshahara kabisa. Ni risk, I mean, kuwa opposition is a risk work. Yaani wewe unakuwa na adui na utaalamu wa taifa, unakuwa na adui na rais wa nchi, unakuwa na adui na bunge, unakuwa na adui na IGP. Hata mtu anatoaje hela kununua uadui na IGP? Kununua uadui na Rais Samia? Ukiona uchaguzi kwamba na wajumbe mkikubali kupewa pesa mkapiga kura kwa sababu ya ushawishi wa pesa, jambo la msingi ni Chama cha Mapinduzi ni sahihi kuendelea kutawala nchi kabisa, ni sahihi. Tofauti yetu na CCM, waheshimiwa wajumbe, isiwe rangi za nguo. Tofauti yetu na CCM iwe ni matendo, sio rangi za nguo. Sasa naambiwa kuna makambi yametengenezwa Morogoro, yametengenezwa Dodoma, tumeshaweka vijana wa kuyafuatilia hayo makambi. Hebu niambie, unamchukua mtu baba mzima kabisa kama mimi na ndevu kabisa hivi na mvimvi na mabu hizi, unamweka ndani kwa siku mbili, unakuja kumchukua unamleta kwenye ukumbi wa kura. Kama Chadema kina wajumbe wa aina hiyo ya kwamba wanaweza wakapiga kura kwa influence ya pesa na sio utashi na uelewa, Then tuna tatizo kubwa kama nchi. Chama cha siasa cha upinzani mnatakiwa mnakuwa na character ya viongozi wenye values kiasi cha kwamba akiona bunduki anaifuata, anasema moyoni, hata nikifa na kufa kwa sababu napigania cause. Actually, usipojenga wanachama wa aina hiyo na viongozi wa aina hiyo, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba wale wajumbe wale, na chama kielewe, viongozi wa chama waelewe, pande zote mbili, upande wa Lissu uelewe na upande wa mwenyekiti Mbowe uelewe, wale wote campaign team zake. Mkitumia fedha kuwafanya wajumbe wawapigie kura, tutakapokwenda kwenye uchaguzi mkuu hawa wajumbe watageuka kuwa mawakala wa kura, ama hawa kule, sababu wajumbe ni pamoja na mwenyekiti wa wilaya na katibu wa wilaya. Ukimshawishi kiongozi wa chama wilaya kwa shilingi 50,000 ama 100,000 akupigia kura, unaua misingi na values za viongozi. Unaua misingi na values za viongozi. Sasa wale viongozi watakuja kuwa mawakala wako. Sasa mimi nagombania ubunge na Kubenea. Kubenea amejua wajumbe huo, ukiwapa 100,000 wanalegea. Kubenea anaweza akaamua kununua vituo 100 vya kura, kituo kimoja milioni milioni. Mimi ukiniambia kuna mawakala 100 Arusha mjini, nikiwapa milioni milioni wanaweza wakaachia matokeo, naweza nikaona ni deal, kwa sababu ni milioni 100 tu. Uchaguzi Arusha mjini ushinde ubunge watumia mpaka milioni 300 400. Kwa nikiweza kutumia milioni 200, kama nawaza vibaya, kama naona rushwa ni njia, kununua vituo 200, I mean it's a easy game, it's a deal. Hasa hawa wajumbe hawa wanaofundishwa kwamba kuchagua kunaenda sambamba na rushwa, hawa wanakwenda kuwa mawakala wetu, ni viongozi wetu. Lakini unatengeneza watu wenye passion ya kiwango gani? Kwamba unamuita kwenye maandamano. Sasa tuna reforms hapa kesho kutwa. Tumesema no election, no reforms. Unajua maana yake nini? Maana yake mwaka huu noma inaanza. Sasa hawa watu ambao leo unawashawishi kukuchagua kwa hela, kuna siku kuita maandamano watataka posho. Sasa ili maandamano yawe na pressure, unatakiwa uwe na watu milioni 1, watu 100,000. Watu 100,000 wakitaka posho ya shilingi 100,000 moja, wanatakiwa una bilioni 10. Utaweza hiyo kazi? Maana yake tunaua passion na spirit. Mimi ndio muasisi wa msemo komaa kamanda. Mimi sipigwagi nyundo na wanachama kule. Mheshimiwa unatoaje komaa kamanda? Mheshimiwa komaa kamanda. Kwa sababu kuna spirit ya kuna aina ya spirit ukishapandikiza kwa wananchi, kwa viongozi, ina replicate chini, inashuka chini, inashuka chini. Kwa niwaombe wajumbe popote mlipo, mnaonisikia na mtanisikia, najua mtanisikia. Njooni mfanye maamuzi. Yoyote anayoshawishi kwa pesa, anayetaka kuwafungia, anayewapa chakula na fedha, chukueni. Mkishachukua njooni kwenye uchaguzi. Chinja man man. Kwa sababu jua tu amepata wapi pesa. Yaani kapata wapi pesa za kununua kura? Ananunua kwa ajili gani? Kwa nini ananunua matatizo? Kwa sababu kuwa kiongozi wa chama cha upinzani ni matatizo. Kwa nini ananunua matatizo? Anapata wapi pesa? Yaani mtu anataka kuwa makamu mwenyekiti, kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Kwa nini ananunua kura? Na vile vile naomba wajumbe watakapokuja kufanya uchaguzi wamchague Heche, John Heche. John Heche. John Heche kuwa makamu wetu wa mwenyekiti. Mimi ningekuwa na mamlaka ya kichama kabisa, yale mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Mimi ningekuwa naweza nikashawishi mamlaka ya kichama, Wenje hakutakiwa kuwa mwanachama wa Chadema leo. Heche alisema, na mimi narudia, katufikisha hapa yeye. Na ndio tukaanza kuona chama kinaporwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa hiki. Hiki chama kinaumizwa, na ndio Lissu akaamua kufanya maamuzi ya kuchukua fomu kulinda chama. Lissu amefanya maamuzi ya kuchukua fomu kwa sababu tumekuwa na mashaka kwamba chama hakiendi vizuri. Nimesikia kuhusu diaspora, nataka niwatetee diaspora. Hivi kweli leo chama hiki ni cha kuwasema vibaya diaspora? Diaspora manake nini? Diaspora manake nini?
Diaspora maana yake ni watu wanaoishi nje ya nini? Ya nchi zao. Mwenyekiti alikuwa jela. Mimi na diaspora tukaorganize maandamano Washington, New York. Hata kama walikuwa watu 60, lakini walipeleka message. Hawa watu pengine watarajia hata siku moja kula mezani kwa mwenyekiti. Heshimuni hawa watu. Mimi nikiwa Canada, mwenyekiti akiwa ndani, tumefanya mkutano na maseneta Marekani. Nika raise fund kupitia diaspora. Tukamkatia, tukampa Lissu ticket na accommodation kuja Marekani, tukafanya vikao na maseneta na hawa diaspora wakiwemo kina Libe kuweka shinikizo. Tuliweka mashinikizo mengi, tulikuwa tunamsafirisha Lissu kwa pesa diaspora, nenda Ujerumani, nenda Uingereza, nenda wapi, kaongea na mabunge, kaongea na watu. Mimi nimekutana na diaspora karibu wote wa Canada, naongea nao kuhusu hali ya kisiasa nchini. Hawa watu wamesaidia mwenyekiti kuwa wazi. Hawa watu waliandika barua kwa wabunge wao kwamba pigeni kelele Tanzania kwa maseneta kwamba wamemkamata mwenyekiti wa kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, yuko jela kwa tuhuma za uongo. Hawa watu ni watu wema, wanatakiwa kupigiwa makofi, sio kutukana wala kudhalilishwa. Na wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, wanapojali, wanapoona mambo hayako sawa, msione kama ni maadui. Maria huyu ambaye leo anashambuliwa, mimi Liberatus na Maria tumeweka picha zetu kwenye GoFundMe kuchanga pesa kwa ajili ya mawakili wa mwenyekiti. Tukapata karibu dola 16,000, mawakili wakatumiwa. Huyu Maria alipotofautiana na sera zetu na mambo yetu, au adui, kwa sababu kuna siku tulipokuwa na shida alikuwa msaada. Maria amefanya movement nyingi za kiharakati international kusaidia issue mwenyekiti kuwa wazi. Nyie waandishi wa habari mmepiga kelele sana kusaidia mwenyekiti kuwa wazi. Diaspora wametoa fedha nyingi kwenye chama hiki. Wakina Pambalu wamesaidiwa kufanya harakati zile za katiba, Bawacha wamesaidiwa. Diaspora walikuwa wanasababisha mambo mengi kutokea. Wakati tunaanzisha Join the Chain, diaspora walitoa almost initial capital ikatumwa Tanzania karibu milioni 20. Wakatuma hela za kompyuta. Leo mnawatukanaje? Kwamba yoyote anayepishana sisi ni adui yetu. Dr. Slaa leo amekuwa adui. Wanasema kwanza huyu alienda CCM, sasa hivi anajifanya anaipenda CHADEMA. Lowassa akwenda CCM, Lowassa alikuwa CCM, tukamfanya kuwa rais. Itakuwa ni vigumu, itakuwa rahisi sana kumsamehe Dr. Slaa kuwa mwanachama wetu. Na mimi nitamshauri Lissu, akishinda chama amteue Dr. Slaa kuwa mjumbe wa kamati kuu, tumsamehe kila kitu, tuanze upya. Kama tuliweza kumchukua Lowassa kutoka CCM tukamfanya kuwa presidential candidate, tunashindwa kufika kwenye compromise table na Dr. Slaa. Kwani hatukumuuzi? Alikuwa na ndoto zake za kuwa rais, gia ikachanjia hewani. Kwa hiyo unaweza ukachukulia emotion zake zilikuwa rile. Ni kweli amekiandika chama vibaya, ni sawa, ndio hayo atakayeomba msamaha. Lakini je, sasa hivi anafanya kazi ya maana? Sasa leo yuko jela, nafikiri yuko mahabusu. Yuko mahabusu. Nafikiri ataachiwa labda baada ya uchaguzi huu wa CHADEMA, ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha. Maybe naomba Mungu aachiwe mapema kwa sababu anaweza akasaidia baadhi ya kura kuja kwa Lissu. Nafikiri ataachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA, na uhakika ataachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA. Ataachiwa uchaguzi wa CHADEMA ukisha leo. Dr. Slaa kesho yake hakimu anaweza akamwachia bila, akamwambia jizamini mwenyewe. Kabisa, na kuhakikisheni anaweza akaachiwa baada ya uchaguzi wa CHADEMA, ataambiwa jizamini mwenyewe. Lakini amini leo anaumia, lakini unamuona anatetea vitu vingi sana kuhusu human rights. Kwa hiyo niseme waandishi wa habari ni kwamba mimi narudia tena, nimekuja kusema kwamba namuunga Mheshimiwa Lissu mkono, na ushauri wangu kwa kaka Freeman Mbowe, msaidie Lissu kuwa mwenyekiti bora. Kama una mashaka na leadership yake, njoo weka hiyo ingredients ya salt pale, kwa sababu utakuwa ni mjumbe kama tuko tuende mbele. Na msingi wangu unajengwa na ile opinion. Mimi sina kinyongo na wewe kakaangu kabisa. Tukutana Machame tusalimiane, lakini ikiwa itashindikana hata kusalimiana kwa sababu ya msimamo huu, nikwambie ukweli kabisa, sitajali sana, nitaendelea na maisha yangu kama kawaida, lakini nitaumia sana kama tutakutana migombani, tutakutana misibani, tutakutana kwenye harusi, tunao sherehe za watoto, alafu tushindwe kusalimiana. Lakini ukweli kabisa na kuomba Msaidie Lissu kuwa kiongozi wa chama hiki. Amepay sacrifice kubwa kama ambavyo umepay sacrifice kubwa. Na kuna maneno yanasemwa hapa, watu wamesacrifice, acha bana. Watu wametumikia chama miaka 30. Unajua kuna utumishi mwingine umesababishwa pia na umri. Mimi ningetaka maana nianze miaka 30 iliyopita, ningeanza miaka 30 iliyopita labda ningeona miaka 10, ningeanzaje katika shughuli za chama? Hata mama asingeniruhusu. Mimi nimeanza miaka 20 iliyopita. Amini kama kuna mtu amesacrifice kuliko watu wengine, sio sisi tunaoishi, ni wale ambao wamekufa. Mawazo hakuwahi kuwa mbunge, Deus Soka hakuwahi kuwa mbunge. Sasa tukianza kusema nani amesacrifice more, Ben Saanane amesacrifice more. Familia ya Ben Saanane imesacrifice zaidi kuliko mtu yote kwa chama hiki. Mimi nimesacrifice, nimekwenda jela, nimekimbia nchi. Nimekimbia nchi lakini sijakimbilia Kateshi. Nimekimbilia Canada. Nimekimbia nchi. Nimekuwa mbunge miaka 10. Mimi na benefits za kuwa mbunge. Mimi nimepata faida ya kuwa mbunge. Mimi nimepata hela kuwa mbunge. Mimi nimepata connection ya kibiashara kuwa mbunge. Mimi nimepata contact kuwa mbunge. Kwa hiyo tunaposema tumesafa, wale ambao tumeshakuwa wabunge, tutaje na benefit ambazo tumezipata wakati tunapigania kazi. Ni muhimu sana. Mwenyekiti amekuwa mbunge miaka 15, sio? 15, amekuwa kiongozi wa upinzani miaka 10. Amekuwa mbunge hayo kabla miaka 5. Ameshakuwa mgombea urais. Kuwa tu mgombea urais, hata ukifa hujapata urais, umeleta heshima kubwa sana katika familia yako. Yaani baba once upon a time aligombania nini? Mimi watoto wangu kuitwa tu baba wao alikuwaga mbunge, kuna ego anayo. Kuna ego anayo katika maisha. Na hiyo ego inaweza kuwafanya wasio wajinga ama waka dream big kwamba dad can, baba, sisi we have coming from, yani mimi na benefits za ubunge. Benefits number 1, my kids feel the benefit kwamba wakiwa wanasema na sasa baba yetu alikuwa mbunge for 10 years, is a human rights activist, wanapata breakthrough. Mtu asikudanganye, ukishakuwa mbunge familia yako ina breakthrough inazo. Pata mbunge tumepata posho. Kwa hiyo ni kweli tumepatiwa mateso, walio sacrifice zaidi sio sisi tunaoishi. Deus Soka hajafanya hata birthday ya miaka 35. Hajafanya birthday ya miaka 35, yule mtoto amekufa. Na alituamini sisi. Tunamwambia go young man, msiogope. Zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha, twende. Ukiona polisi, ukipiga risasi kanyaga maiti. Watoto tukawamenta. Wakawa madness about justice, madness about righteousness. Wameenda mbele, wamepigwa risasi. We must mean this business. Kama hatumaanishi biashara, tunauza damu. Ben Saanane hayupo, msaidizi wa mwenyekiti hayupo. Umeona kitabu cha nani cha Kabendera alivyosema? Ben Saanane aliuawa. Kwa kama kuna mtu amesacrifice most ni wale ambao familia zao zimeua. Aquilina hakuwa kwenye maandamano, alikuwa kwenye gari nafikiri, hainapita kwenye yale maandamano, ikapigwa risasi, binti wa watu akafariki. Actually familia ya Aquilina imesacrifice most kwenye hii struggle kuliko sisi wengine wote. Sisi Lissu, mwenyekiti, Heche, nani, tumeshakuwa wabunge. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Miaka 10. Nakwambia oh, eti kwamba nilikuwa tu ni mwanaharakati afu sijui benefits za bunge, nitakuwa mjinga. Alafu ukizingatia mimi pia Mchaga. Yaani nakuwa mbunge miaka 10, nimeona kuna viwanja pale, nimeona kuna migodi. No, no, sinaongea ukweli kwamba kuna benefit tumezipata. Kwa hiyo sacrifice kwetu sisi vile vile imetupa benefit. Imetupa contact, imetupa heshima. Leo mimi napita mahali traffic ananiona, ananisalimia, mheshimiwa salama, tuko pamoja, Mungu akubariki, endesha pole pole. Amini, hizi ni benefit hizi. Mtoto akienda leo kuomba kazi mimi mahali akasema mimi ni mtoto wa Godbless Lema, meneja akasema hebu mimi nitamfanyia Godbless Lema yule alikuwa Arusha. Anaweza akapewa kazi bila kufanya interview. This is a benefit. Ni benefit hizi. Mimi ningetoroka nchi hii, nisingepata msaada wa kimataifa kama ningekuwa sina background ya kuwa XMP. Sio, umeelewa? Ile nilipata msaada wa haraka haraka kwa sababu nilichukua treatment kama VIP. Ni benefit. Sasa mwenyekiti kapata more benefit. Amekuwa miaka 15 mbunge, miaka 20, miaka 10 kiongozi, 15 nafikiri. 15, miaka 10 kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kwa katika struggle ya miaka 21 ambayo amekuwa mwenyekiti, mwenyekiti amekuwa kiongozi vile vile wa bunge kwa miaka 15. It's also a benefit. Lakini vile vile nini? Sacrifice yangu mimi nisitumie kama manipulation. No, no, nisitumie kama manipulation.
Yaani kwamba Lissu asitumie kupigwa kwake risasi kama manipulation. Akitaka aache. Yaani akitaka aache. Yaani hii ni choice hii. Yaani kusema maneno hapa ni choice. Mimi hamjanilazimisha. Mimi nimeandaa press nikaita waandishi. Haya maneno nimekuja kusema is by choice. Ningeweza kufika hapa nikasema nimeahirisha kuzungumza, mngenifanya nini? Kwa hiyo kwamba huyu mtu Lema amepigana muda mrefu sana kwa sababu nimechagua. Kwa choice yangu isimanipulate umma. Yaani my choice on this work haitaki kumanipulate umma. Nimechagua. Familia yangu mimi familia yangu iko Lole, hawakai na mimi muda wote. Actually tumechagua. Tumechagua. Mimi nilienda kula Christmas, sio? Nimerudi hapa nimepanda ndege tarehe 1 mwaka mpya. Airport wanalia watoto. Nikamwambia no no no, wait, mama yenu ataeleza. Naenda kufanya kikao na Heche kule, Heche achukue fomu. Kuna watu nataka kuwashughulikia kule. Umeelewa? Choice. Kwa jamani, hata haya mateso sema wamepitia mateso mengi sana. Sawa, kama ni mengi sana, tumechagua. Mimi nimechagua kusema haya maneno, ninachagua hizi harakati. Kwa nikienda jela, mkiclap hands kwamba oh, mheshimiwa anatupigania sana, it's okay. Mkipuuzia it's also okay, kwa sababu it's my choice. Kwa tusimanipulate watu kwa machaguzi yetu. Alafu huu uchaguzi ambao utakuja hivi karibuni, kama ukiwa na mazingaombwe, wasiwasi wangu mkubwa, ukiwa na mazingaombwe, transparency ikakosekana, sio siku ya uchaguzi, kwenye process nzima ya uchaguzi, alafu Lissu na Heche wakashindwa na process zikawa zimeonekana ni mbaya, na wanachama wakaona kwamba, wanachama wengine wakawa confess kwamba sisi tumepewa hela, chama chetu kitakuwa kimefika mwisho wake. Kuna maneno yanasema hivi, aliondoka Slaa, mbona chama bado kipo hai? Sikiliza, hatukuwa sawa sawa alipoondoka Slaa. Kaondoka Zitto, tulimfukuza. Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Yaani ngoja nirudie, Zitto ana chama kikubwa kina serikali Zanzibar. Ni loss kwa chama cha upinzani kama sisi. It's a loss. Ni kweli kulikuwa kuna makosa. Yaani hoja inayojenga hapa ni kwamba eti hata akiondoka hali Chadema ni taasisi, akiondoka huyu brother, mimi nilimwambia, tuliongea na mwenyekiti mwenyewe hichi kitu. Nikamwambia mwenyekiti, Magufuli ameturudisha nyuma, hatuna nguvu tuliyokuwa nayo, ametunyang'anya human resources nyingi. Imagine Kubenea angekuwa yuko bado na sisi. Nassari, Mashinji, Silinde, wale wote walionunuliwa wote wangekuwa bado wako na sisi, power yetu ingekuwa much bigger. Ama naongea uongo? Power yetu ingekuwa kubwa. Ukweli ni kwamba hata anapoondoka mwanachama mmoja tu huko kwa Wairaki huko, alipoondoka Slaa, kufanya siasa inakuwa ni ngumu. Mimi nilitangaza mkutano Mbulu, nikamwomba katibu mkuu wa zamani Dr. Slaa aje, akairisha ule mkuja. Nikaenda kwenye mkutano wa hadhara Mbulu, wananchi walinichenjia, ikabidi Dr. Slaa ahutubie kwa simu. Huwezi kuandamine potential ya watu walioondoka. Akiondoka Lema ni sawa sawa tu. Hawawezi kuwa sawa, hawawezi kuwa sawa. Listen, hawawezi kuwa sawa. Hawawezi kuwa, sikiliza, hawawezi kuwa sawa, never. Kila mtu ana wiring yake na kila mtu yuko gifted. Kwenye chama hiki kila mtu yuko gifted na wiring yake. Kuna watu, yani kuna mtu ni mtaalamu wa kuandika. I mean, kila mtu ana gifted na wiring yake. Nikiondoka mimi hamtakaa sawa. Hamtakaa sawa. Eti akiondoka Lema sawa, hamtakaa sawa. Lakini mimi sio mtu wa kupigwa biti. Sio. Kwa sababu huu ni wito. Yaani kwamba tiketi ya ubunge akiendelea hivyo tutampa. Sasa sigombani ubunge 2025. Sigombani, tumalize mzozo, tugombani ubunge, lakini jambo hili mimi namsupport Mheshimiwa Lissu na namsupport Mheshimiwa Heche, wawe viongozi wetu wa chama katika kipindi kinachokuja. Na ushauri wangu kwa mwenyekiti ni kwamba ajitoe katika uchaguzi huu, amuunge Lissu mkono, asisikilize wapambe. Ikifika pale ukumbini mazingira yakawa magumu, akapigwa chini, legacy yake itakuwa imepotea. Wakilazimisha uchaguzi ukawa sio huru, legacy yake itakuwa imepotea. Yuko kwenye riski kubwa kuliko Lissu alivyo kwenye riski kubwa katika uchaguzi huu. Lissu akishindwa atarudi home. Lakini je, Lissu akishindwa akasema sijaridhika na matokeo, akaamua kuwa neutral, Sikiliza, tuna miezi miwili ya kupambania reforms, no election, no reforms, no election. Mwezi wa 5 wa 6 tunatakiwa madiwani waanze kutafutwa na kuchukua fomu, kwa sababu August kampeni zinaanza mwaka huu. Kwa maana yake process ya kupata wagombea inaanza mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6, mwezi wa 7 ndani ya chama. Maana yake ni kwamba mkitoka mmepasuka, chama hichi kinaweza kikasimamisha wabunge less than 70%. Lakini hata hao wabunge hawatakuwa ni wabunge credible. Tutaanza kuweka wabunge kama TLP ilivyokuwa inafanya mahali. Tushikieni tu hapo, chama kisionekane hakina nini, hakina mgombea, kwa sababu watu wanasoma public view opinions nasema nini. Mtu atasema hata nikiingia na ile tume ya kina Mchengerwa na ama ugomvi wa CHADEMA nagombana serikali bure, natumia resources zangu bure na uchaguzi sitashinda. Tunahitaji mshikamano kuliko wakati wowote. Na kama mwenyekiti atasema lazima niendelee, atasikiza ushauri wa ndugu yake, ahakikishe uchaguzi huu anaoshindana nao wataona ni wa haki kuanzia sasa, jana, leo mpaka tarehe 21 kwenye process zote. Na ushauri wangu wa msingi, wajumbe wanaokuja kwenye uchaguzi watumiwe pesa zao na za chakula na nauli. Sasa wale vijana mmeona jana wamelalamika pale Ubungo, Ubungo wamelalamika wale vijana pale. Nimesikia wanasema sisi hatujapewa nini? Hatujapewa posho. Sasa maana nini? Unamshindisha na njaa ili awe nini? Ili awe mnyonge. Akiwa mnyonge unafanyaje? Umkatie aende kwenye box la kura. Wapeni wajumbe, kuna viongozi wa nchi, kuna kanda, kuna makatibu wa kanda, kuna wenyeviti wa kanda, kuna mtunza hazina wa kanda. Hao wote, katibu wa kanda anawajua wapiga kura wote. Katibu wa kanda apelekewe fungu na katibu mkuu. Katibu mkuu aambie watu wape nauli ama wakatie ticket waje Dar es Salaam. Wakifika hapa wanafanya tu nini ule registration, wanaenda kwenye uchaguzi. Lakini wakifika hapa wanaanza kumtafuta Mrema Kigaila ndio wape posho. Hapo ndio wanapewa nini na maelekezo. Hicho kitu kwa kweli kitakuwa ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo naomba wajumbe wapelekewe pesa walipo. Na kumalizia niseme tu kwamba wajumbe wa chama chetu mnakuja kupiga kura, anayekupa pesa awe wa kwanza kumfanyizia kwenye box la kura. Zamani wakati sisi tunaingia kwenye uchaguzi 2010, kuna msemo tulibuni Arusha, tunasema hivi, unakula kwa boya unapiga kura kwa mjanja. Kama mtu wa Arusha anajua. Sababu kipindi kile pesa zilikuwa zinatoka sana. Zinatoka sana. Na toka sana. Na mimi kipindi kile kulikuwa kuna kura za maoni za CCM walikuwa wakati nashindana na Batilda zilikuwa zinafanyika kwa wanachama. Sasa nilipogundua ule mchezo mimi nikageuza matawi ya CHADEMA kuwa matawi ya CCM ili wampitishe Batilda. Mimi nilikuwa namtaka Batilda. Na akawapa na hela, akawapa na kazi ya CCM, wakashinda uchaguzi. Akashinda Batilda against Felix Mrema. Siku mimi nazindua kampeni, yale matawi yangu yote nikageuza yarudi yalikokuwa. Kwa mimi wajumbe na waomba. Wajumbe na waomba, mkiletwa kwa mpango maalum wa kambi makambi, endeleeni na maombi kwenye makambi, alafu mseme hivi, hawa wanatufungia sisi watu wazima, wao wanataka nini kwenye uchaguzi? Mkifika kwenye box la kura, nenda mkafanye maamuzi ambayo yatakwenda kuifanya nchi iwe na amani na furaha. Na wajumbe ni waombe, angalieni public opinion inataka nini. Kuna haya maneno yanasema hivi, hao ni wa mtandaoni. Hakunaga chama ambacho akijali wananchi ambao watapiga kura 2025. Hao ndio watapiga kura za udiwani na ubunge na urais 2025. Kwa wajumbe waangalie hawa zaidi kuliko ushikaji. Wanawake mnaogombania viti maalum, mumsaidie Lissu kutafuta kura. Mmeona kwenye mtandao wakina mama Bawacha, mnanisikiliza. Mmeona wakina mama nchi nzima hii, ili ushinde ubunge viti maalum inatakiwa kuwepo na kura za wabunge nyingi. Mimi naweza nikashindwa ubunge, John anaweza akashindwa ubunge, Kubenea anaweza akashindwa ubunge, ama wewe Lienda ama wewe, lakini ukapata 45%, 45%, 45%. Kura zetu sisi zitatoa wabunge wawili. Ndio maana bungeni sisi hatuko, lakini kuna wabunge 19 wameenda kwa sababu ya kura za wabunge. Kwa wanawake wakiwa mashabiki, wanatakiwa wawe mashabiki wa mtu anayekubalika na jamii, kwa sababu ndio atakaye pull vote za wabunge. Sasa hii wanasema kujiweka karibu na mamlaka. Ukijiweka karibu na mamlaka, Mkapata chini ya 5%, huyu mbunge. Na madiwani viti maalum, ili awe diwani viti maalum kule anahitaji makandidate wa udiwani wapate kura za kutosha, percentage yake ndio inatoa diwani viti maalum. Kwa yoyote anayetaka kuwa mbunge viti maalum, struggle ya kwanza sio kuwa karibu na mwenyekiti wa chama taifa ama makamu mwenyekiti, ni kuwa karibu na mtu atakayeweza kufanya chama kipate kura nyingi. Na wajumbe na wanawake, sikilizeni, ili tupate ruzuku ya chama, tunataka ruzuku ya chama inafanyiwa calculation kwa kura za nini? Za urais. Kwa manake tukigombana hapa tukakosa leadership ambao wananchi wanaiamini, tukashindwa kupull vote, na waelewe watu wote wajumbe hapo, tutakuwa na hali ngumu ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2025 tukimaliza, kwa sababu tutakuwa tumepata kura chini ya 5% na chama hiki kitakuwa hakijapata ruzuku ya kuendesha chama. Kwa maana yake nini? Kwa hiyo public opinion hiyo, maoni ya jamii ni maoni ya msingi, kwa sababu hayo maoni ya jamii yanakwenda kuamua uchaguzi wetu 2025. Uchaguzi wetu 2025, wabunge wakipata kura za kutosha, lakini wasio wabunge, itasaidia sisi kuwa na wabunge wa kina mama wengi. Kwa hiyo kina mama ni waombe ushabiki wenu ujikite kwa kutazama public opinion. Nawashukuru sana.